Mtoto mmoja atusomee John chapter 10, tusome kuanzia verse 11 mpaka 16. Si tuko Sunday school? Watoto, nani atatusomea? Mnaogopa? Tusomee na Steve. Patie mic. Steve, tusomee kuanzia verse 11 mpaka 16. Na mbele ya tusome, tutaombeshwa na mtoto mmoja wa Sunday school. Haya, tuombeshwe na Nkiro. Shika mic. Tusome, tuombe kusoma neno la Mungu.
Tuombeni. Asante Mungu Baba kwa kutupia hii siku njema. Asante hata kwa kutukusanyisha hapa kama watoto. Hata tukisikiza neno lako, tusaidie liweze kutusaidia kwa maisha yetu kama watoto. Na kuomba na kuamini katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Steve, tusome kuanzia verse 11 mpaka 16. Neno la Mungu.
I am the good shepherd. I am the good shepherd. The good shepherd giveth his life for the sheep. But that is an hireling, and not the shepherd, who own the sheep are not, seeth the wolf coming, and layeth the sheep and fleth. And the wolf catcheth them, and scattereth the sheep. The hireling fleth because he is an hireling, and careth not for the sheep. I am the good shepherd, and know the sheep, and I am known of mine. The Father knoweth me, even so know I the Father, and I lay down my life for the sheep. And another sheep I have which are not for this fold. Then them also I must bring, and they shall hear my voice, and there shall they be one fold, and one sheep, and one shepherd.
God bless you. Tupigie hao makofi. Mnaweza keti. Siku ile ingine tulisikia mzazi analea mtoto, anampeleka shule, ndio mtoto aweze kufanya nini? Kufanya nini? Kusoma neno la Mungu, si ndio? Watoto. Sasa mkiniona hapa, mimi nitakwambia uombeshe, nitakwambia usome Biblia, kwa sababu kama nabii alisema hivyo, si tunafanya hivyo? Nitakwambia uimbishe. Sasa ukienda nyumbani wewe una practice, si ndio? Kwa sababu nikifika hapa watoto nawaambia mfanye, si ndio? Kwa sababu tuko Sunday school. Sasa tumesikia Yesu ndio mchungaji mwema. Acha niwasomee na Kiswahili. Mimi ndimi mchungaji mwema. Mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Mtu wa kuajiriwa ambaye kondoo si mali yake, amwonapo mbwa mwitu anakuja, hukimbia na kuacha kondoo, na mbwa mwitu ulishambulia kundi na kulitawanya. Yeye hukimbia kwa sababu ameajiriwa, wala hawajali kondoo. Mimi ndimi mchungaji mwema, ninawajua kondoo wangu, nao kondoo wangu wananijua. Kama vile Baba anavyojua mimi, nami ninavyomjua Baba, nami nautoa uhai wangu kwa ajili ya kondoo. Ninao Kondoo wengine ambao si wa zizi hili. Inanipasa kuwaleta, nao watalisikia sauti yangu. Hivyo patakuwa na kundi moja na mchungaji mmoja. Baba yangu ananipenda kwa kuwa ninautoa uhai wangu ili niupate tena. Sio hapo, poleni. Mpaka 16. Hiyo ni 17 nimesoma. Sasa ukianzia hapo mbele, Yesu alikuwa anaambia wanafunzi wake, mtu yule aingiangi na gate, yeye ni mwizi. Mwenye uingililia kwa mashimo, yeye ni mwizi. Alafu akasema kondoo wa Mungu huingia na mlango ule uko mzuri, ama mlango yenyewe. Huwezi kuja hapa kanisani uingililie kwa dirisha, wewe utakuwa mwizi. Unaingia na mlango yenyewe. Hivyo ndivyo Yesu alikuwa anaambia wanafunzi wake. Lakini hapo mwanzo, hapo mbele mbele, alikuwa anasema vyenye alisema hivyo, hao hawakuelewa. Lakini akarudi akawaambia tena. Ukisoma verse 7 inasema, kwa hivyo Yesu akasema nao tena akawaambia, amini amini nawaambia, mimi ndimi lango la kondoo. Wote walionitangulia ni wevi na wanyang'anyi, lakini kondoo hawakusikia sauti ya huyo. Vyenye wanyang'anyi walikuja, kondoo hawakusikia sauti. Lakini vyenye Mungu anasema, mimi ndimi lango, yeyote anayeingia zizini kwa kupitia kwangu ataokoka, ataingia na kutoka, naye atapata malisho. Si ndio? Ukiingia kwa Mungu, ukiingia kwa Yesu Kristu, utapata kitu yoyote ile unataka. Ukisikia sauti ya mtu mwingine na nao ni ya shetani, utapotea. Si ndivyo Biblia inasema? Ukienda huko ukuwe na influence ya dunia, utafanya nini? Utapotea. Ukienda upate watoto wanapaka rangi, useme hao ndio wazuri, wewe unafanya nini? Unapotea, kwa sababu Yesu ndio mchungaji mwema, na tunajua sisi ni kondoo wa Mungu, si ndio? Sisi ni kondoo wa nani? Wa Mungu. Si hata tunapenda kusikia vyenye nabii amesema, eh? Sasa tutawekewa hiyo message, tusome kidogo tu tusikie vyenye nabii anasema. Message inaitwa What Does Thou Hear? Na inasema hivi. He said, Daddy, I'm trying. Acha tuanzie juu juu. An old story of some years ago in England, there was a man. He thought he would go out and have a little friendly drink at Christmas time, just for fellowship. Unasikia hakuna mwenye ananga fellowship? Eh? Hata mlevi ako na nini? Fellowship yake. And he went out among his neighbors and he said he was exchanging presents. And everybody would say to him, now John, just take a and drink of this. And a little sip here and a little sip there. And he got really intoxicated. And on his road home, there had come a snow about 6 inches. And his little boy was following him. He could not back him. He was too drunk. And he was on his road home.
And he happened to turn around and notice his little boy just almost wallowing in the snow. And he said, "Son, why are you wallowing in the snow?" Huyo baba alienda akakunywa pombe. Alienda kwa fellowship yake, lakini fellowship yake ikakuwa wapi? Hizo siku za Christmas. Na si tunaelekea wakati wa Christmas. Watoto. Sasa huyo baba vyenye alikunywa alikuwa na mtoto wake. Nani amewahi ona mlevi? Umewahi muona? Hamjawahi ona mlevi vyenye anatembeaka? Anaendanga straight. Anaendea kando ya barabara. Anaendea wapi? Anywhere. Sasa huyo kijana yake kwa sababu baba yake alikuwa amekunywa, akajaribu kumfuata. Naye alikuwa anatembea aje? Anaenda hivi, anarudi hivi, anatembea kwa njia yote. Sasa huyo mtoto wake alikuwa anajaribu kufollow footsteps za baba ya nani yake, si ndio? Sasa watoto, hata baba zetu kama wanakunywa ama mama zetu, tusifuate hiyo. Sisi tumesikia Yesu ndio mchungaji mwema, tufuate vyenye Biblia inasema. He said, "Daddy, I am trying to follow your footsteps." And he picked the little lad up in his arms and said, "God, from this day on, I will never take another drink." Venye aliangalia nyuma akaona venye mtoto wake anamfuata, yeye Mungu alimsaidia akapata ufunuo wa neno la Mungu. Akaona hiyo sio njia mzuri. Hata yeye akaangalia venye anatembea akaona sio mzuri na akaamua kuacha nini? Kuacha pombe, si ndio? Sasa sisi tunafaa kufollow footsteps za nani? Mtoto mmoja aseme kwa nguvu ama nyote. Semeni kwa nguvu. Footsteps za nani? Za Mungu, si ndio? Nitasoma ingine, tapitia zingine, twende paragraph 13. Tusikie vyenye nabii anasema, si ndio? I was reading a little article some time ago, thinking back to the girls again. Alikuwa anafikiria nini? Mambo ya nini? Ya girls again. It happened out in the West. There was one holy stormy night and the winds high. And there was some peoples had a prayer meeting. And the one that led the prayer meeting was a very attractive little lady. Nasikia ukimwamini Mungu na utembee na njia zake, naye anakulinda. Wacha tusikie. Not thinking about the danger she would be in, but she lived kind and cater cornered across the little city. And usually on the streets there was lot of people at the time of night. When the prayer meeting closed, their songs and being to the Lord and their hearts were happy. Huyo msichana alikuwa wapi? Alikuwa kwa fellowship. Alikuwa kanisani kwa nini? Kwa fellowship. Kwa hivyo alikuwa msichana mzuri, anatembea na njia za Mungu. And I guess all together they felt about like Brother Bella did a while ago when he was testifying. Just so happy they could not contain the joy and just had to leave it raw out some way. After the last amen had been said, they all made their way to their homes. Saa ile maombi iliisha, kila mtu si ataenda njia yake, kwa sababu hawatalala kanisani. And the little young lady picked up her coat and pulled the collar up and latched over the front of it and started down the street. And she came to find out that the cold night had run everybody in into their own fireplace. And she found herself alone on the street, and it seems to be like a danger begin to hunt. Wakati mwingine unatembeanga mkiwa multitude wengi kwa barabara, mara tu ukiangalia unaona kila mtu ameingililia njia yake, si ndio? Unabaki peke yako. You know, I am so glad that the Holy Spirit can warn us of things that come. Escape those dangers. And she had never thought of being afraid, and she just got to singing that old song. Saidi alisikia uoga uoga na hajawahi sikia uoga. Lakini wakati huo akasikia ni kama shida inakuja, lakini Mungu akamsaidia akaanza kuimba No Never Alone. Si ndio? Ili inaimbangwa No Never Alone. Najua kila mtu anajua. As she went on across the city, seemed like no one was going to bother her. But all of a sudden, there arose that great fear again. Akitembea akasikia uoga tena. And she happened to look standing close, and there stood a real hideous looking man, looking right on her, holding his arm out like this, coming towards her. All of a sudden kuangalia akaona kimutu kikubwa, eh? Kinakuja pande ile alikuwa. Na huyo msichana hakuwa na njia pande ile angekimbia. Na hata angekimbia huyo mtu labda angemshika. Lakini Mungu naye, kama Mungu umemchukua akiwa ndiye mchungaji wako, naye kwa kila jambo atafanya nini? Atakuja, si ndio watoto? There is no way to get away, and it's a true story. Hiyo story ilikuwa ya ukweli, na hata saa hii ni ya ukweli, ni ya ukweli. So she could not run, he would catch her. There was only one thing to do. She could not scream. The wind was blowing so hard, almost lifting her body from the street. Kulingana vyenye kulikuwa, hata angepiga nduru, angepata mtu wa kumsaidia. Lakini yeye akafikiria kitu hebu tusikie. She would never make any way here, and the snow just blinding. And there is only one thing to do. That was pray. Ilikuwa jambo moja tu la kufanya, naye ni kuomba. Sasa watoto tujifunze kuomba Mungu na kumwamini. So she began, and her voice whispering a prayer to God. And she said, she never knew where it came from, but all of a sudden, by the side of the door, stood a great big dog. And he had his bristles up, and he walked out to her side, and come on the side, which the man could be on, and began growling viciously as he passed on by the man. And as soon as the man went on down the street, the dog turned and went back and laid down in the dog. God will care for his own. God sometimes he works through even a dog or an animal or some other way to show his glory and his protection. Si ndio watoto? Si tumesikia Mungu ndio mchungaji mwema? Eh? Hizo stori mbili si tumezisikia? Sasa Mungu atatuchunga sisi tukimchukua akiwa nani? Shepherd wetu. Tusimameni. Tuombeni. Mungu Baba wa mbinguni, tunakuja tena mbele zako Baba, tukikwambia asanti Mungu Baba wa mbinguni kwa kutupatia hiyo nafasi kidogo tu ya kusikia neno lako Baba wa mbinguni. Baba, katusaidie kuishi kulingana na mapenzi yako Baba wa mbinguni. Tunaomba Baba, hata hiyo ibada ingine inakuja Baba, katusaidie Baba, ndio tukatoke hapa tukiwa Wakristo wema zaidi Baba.
Kabariki mhubiri na hata mkaramani wake Baba, wanapokuja Baba, kawatumie kama chombo Baba wa mbinguni. Tunaomba hayo machache katika jina la Yesu Kristu, tunaomba na kuamini. Amen. Tuimbe wimbo namba 126 kwa nyimbo za Injili. Twende kwa Yesu mimi nawe,